Kwa wale wengine tutawapatia nafasi baadaye, lakini nataka tu nihubiri injili hii separations. Mungu akufanyie separation katika vitu ambazo ni za ukoo katika maisha ambayo unapitia, ambayo mengine ni magumu sana. Wakati tunapoendelea na word of God, may God give you the strength, akupe nguvu ya kuovercome any temptations ambayo inakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, nasema ya kwamba yale yote ambayo tumeyapitia pale nyuma yawe mwisho siku ya leo, ya kwamba leo uanze upya. Tukianza vile tumeanza mwezi huu wa 3, Mungu akupatie nguvu ya kuendelea kumtumainia yeye katika jina la Yesu. Kitabu cha Ezekieli, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hapa kutumia methali hii katika Israeli? Ukisema baba wamekula zabibu bichi na watoto wakati wa kanzi la meno. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena methali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kutenda yaliyo halali ni haki. Hakukula juu ya mlima, wala hakuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakutia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutakazwa kwake. Somebody say amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Biblia inasema neno la Bwana likamjia mtumishi wa Mungu Ezekiel akasema kwamba kuna methali ambayo watu walikuwa wanatumia na hata sasa hii bado inatumika. Na ndio nimesema, nimekuja kusema leo Mungu afanye separation hiyo kitovu ambacho kilitoka katika familia yenu, hiyo maisha ambayo wazazi waliishi ama wakaa wanang'ang'ana na hali fulani. Leo likamjia mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba hii methali haitatumika tena, ya kwamba wazazi wamekula zabibu lakini watoto ndio wamepatwa na shida ya kanzi ya meno, ya kwamba hawakufanya jambo lile, lakini inakuja maisha fulani inakuja inaanza kuaffect watoto, ya kwamba sasa dhambi ya mama ama dhambi ya baba inakuja inaanza kubebesha watoto mzigo. Sasa leo naomba ya kwamba Mungu afanye separation ya kwamba chochote ambacho wazazi wetu walipitia, wewe usije ukapitia tena katika jina la Yesu. Kukawekwa na separation ambayo ya kwamba siku ya leo kama kuna mtu aligonjeka nyumbani kwenu na hiyo magonjwa imekuattack, leo iwe mwisho ya hiyo magonjwa kukushambulia katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hakutatumika hii methali tena katika Israeli. Maanake Bwana ameingia sasa kutawala. Bwana ameingia sasa kusaidia watu wake. Na anasema ya kwamba kuna watu walifanya maneno, kuna watu walilewa, kuna watu walifanya ukahaba, lakini walipozaa watoto wao mambo haya yakakamata watoto. Bwana asifiwe sana. Watoto wakaanza kupitia kwa shida ya wazazi wao. Ndio ya kwamba hii methali sasa haitatumika katika jina la Yesu. Na Bwana Yesu anasema ya kwamba yeye ndio mwenye mali, yaani roho zote ni mali ya Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kama mimi niishivyo, asema Bwana, hamtakuwa na sababu ya kutumia tena methali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, ya kwamba roho zote, awe ni mchawi, awe ni mganga, awe ni nani, awe ni nani, roho zote ni mali ya nani? Ya Bwana Yesu. Na anasema ya kwamba sasa kuanzia siku ya leo separation inafanyika. Dhambi ambazo watu wengine walifanya, wewe hautabeba, wewe hautaibeba, wewe hautaibeba. Kwako ndio mwisho sasa. Hiyo ulevi ikifika hapo kwako.
Haitaingia. Hiyo magonjwa ya kansa ikifika hapo kwako haitaingia. Hiyo umaskini ikifika hapo kwako haitaingia. Leo ni mwisho katika jina la Yesu. Tunafanya separation katika jina la Yesu, ya kwamba yale mambo ambayo walinena kwa maisha yako, yale mambo wazazi walifanya kaingia kwa uganga, haitakukamata katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaenda kukataa kila takataka, tunaenda kukataa kila anasa zote in the mighty name of Jesus. Kitabu cha Methali kinasema namna gani? 22 verse 18. Hapo naye ndio kuna ujumbe sasa. Methali 23 kuanzia mstari wa 18. Nasema namna gani?
Maana inapendeza unapoyahifadhi moyoni mwako na kuwa nayo yote tayari midomoni mwako.
Maanake inapendeza. English inasema namna gani? English kuna vile ina sound hapo. It's an end.
And expectation shall not be cut off.
Hallelujah. Haleluya. Ya kwamba kuna mwisho na maono yako na future yako haitakatwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna mwisho wa magonjwa, kuna mwisho wa umaskini, kuna mwisho wa talaka, kuna mwisho wa kuonewa, kuna mwisho wa kufamiwa. Aha, na maono yako hayatakatwa kamwe. Maono ambayo umeanza hayatakatwa kamwe. Mwisho, kama kuna kitu ilifanyika kwa familia yenu na inajaribu kuattack, nakwambia hapo kwako kuna mwisho, hawatakukuza. Bwana asifiwe sana. Kama katika jina la Yesu, kama kuna watu walikufa kwa talaka, hapo kwako hutakufa ukiwa mtu ambaye uko na talaka. Kwa jina la Yesu natamka ya kwamba kuna mwisho. Kuna mwisho hiyo tumbo kunyamaza siku ya leo. Kuna mwisho hiyo kichwa kuuma siku ya leo. Kuna mwisho wa umaskini. Kuna mwisho wa kila kitu. Leo natangaza kwa jina la Yesu, ukiamini injili siku ya leo, tunapoanza mwezi wa tatu, kuna mwisho hiyo malalamiko, kuna mwisho wewe kukaa vibaya. Leo Mungu aingie leo, Jehova Rafa aingie kwa maisha yako. Something new yaanze kwa jina la Yesu. Hiyo roho haitainuka kwako, hiyo roho haitainuka kwako, hiyo roho haitainuka kwako. Leo tunatangaza mwisho. Sema mwisho, sema mwisho, sema mwisho. Bwana asifiwe. Wewe utamtumikia Bwana, wewe utakuwa mchungaji, wewe utakuwa mwimbaji, wewe utakuwa mtu wa maana. Kama kuna watu wengine waligonjeka magonjwa ya ukimwi katika familia, natangaza mwisho. Imefika hapa kwako ni mwisho, hapo kwako ni mwisho, hapo kwako ni mwisho. Nasema ni mwisho, nasema ni mwisho. Alipooleka akaoleka kwa umaskini, natangaza hapa kwako ni mwisho, wewe utakaa kwa hiyo maisha. Tumekuja kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba siku ya leo there is an end now. Kuna mwisho wa kila kitu. Hiyo sabibu hautaikula, meno yako haitakuwa ganzi. Leo naimaanisha ya kwamba kwa jina la Yesu, kwamba hiyo maono yako haitakatwa. Hawatakata maono yako, hawatakata hiyo biashara yako, hiyo ndoa yako haitakatwa. Watu ambao hawakusoma leo tunatangaza kwa jina la Yesu, hapo kwako watu watasoma. Kwa hiyo nyumba yako watu watasoma, hiyo nyumba yako watu wanaenda university, hiyo nyumba yako watu wanaenda mbali. Unajua kuna familia watu hawakusoma. Haleluya. Hapo kwako ni mwisho. Wewe lazima watoto wako wasome, wewe lazima ufanye biashara. Nataka kusikia watu ambao wanapokea hiyo injili. Natamka kwa jina la Yesu ya kwamba surely it is the end of everything. It is the end ya hiyo umaskini, the end ya hiyo magonjwa ambayo umeyapitia. Leo natangaza kwa jina la Yesu, kile kilikuwa kinakusumbua kama ni magonjwa, tumbo inakuuma, leo ikaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maombi, tutapanda juu ya mlima, tutamwambia Mungu tumekuja, atamakatoska yada, tutaambia Mungu tumefika, tunataka ufanye kitu, na huyo Mungu atafanya the end. Amesema huu ndio mwisho, ya kwamba itaendelea hiyo vita, hiyo vita mpaka iishe. Leo natangaza.
Yesu. Hata kama hukufika form 4, hata kama hukufika hiyo college, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho ya wewe kufilisika in the mighty name of Jesus. Hapo kwako hapo, surely, najua English iko na pronoun nzuri. Surely itakuwa ni the end. Bwana sasa, alafu pale chini ukisoma anasema, anaongelea mambo ya tumaini ya kwamba future, kazi, ndoa, nini, masomo haitawahi katwa katika jina la Yesu. Amen. Haikatwi kipao, hata haiwezi katwa. Sasa leo nimekuja kutabiria kwa jina la Yesu. Wewe ambaye uko hapa na mimi, chochote ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu, amen, kilikuwa kinakuattack, unasema magonjwa mengine inakuja na sasa, ila hii ni kama yandi yangu. Hii magonjwa inakaa kama yandi. Watu wanakufa kifo moja. Amen. Unaangalia kwa familia hii vile huyu alikufa, the end, ya kwamba something new ianze kuwapenia, kitu ianze kuwapenia kwa jina la Yesu, ya kwamba unapokutana baraka yako, hiyo baraka iende mbele zaidi, hiyo baraka iende mbele zaidi. Vita za ndoa tunatangaza the end kwa jina la Yesu. Amen. Mahali iko ipotelee mbali. Inasema ya kwamba kutakuwa na the end. Hii methali hamtatumia tena ya kusema vile baba ni mlevi, pia mimi nitakuwa mlevi. Kitofu hiyo, kitofu ya ukoo naikata kwa jina la Yesu. Sema hiyo kitofu ya ukoo nakata, kitofu ya umaskini naikata, kitofu ya naikata kitofu. Sema nakata hiyo kitofu, kitofu ya talaka naikata, au kati sioni ukikata, naikata hiyo kitofu, naikata. Hapa methali nasema kwamba kuna maono ambayo wanga inakatwa, kuna vision, kuna future ya mtu ambayo wanga inakatwa, lakini imesema ya kwamba ni mwisho wa kukatwa, ni mwisho wa wewe kupitia hiyo shida, ya kwamba hii mwezi wa 3 tarehe 1 leo na kutabiria kwa jina la Yesu, kile kitu kilikuwa kinakusumbua, ile mahangaiko ulikuwa nayo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mahangaiko ikaondoke na wewe ukae hai. Hiyo magonjwa imekushikilia miezi zote 3, hiyo magonjwa ikaondoke. Hiyo magonjwa imekatalia miezi zote 2, ninakataa hiyo magonjwa. Sema naikataa sasa, nakataa hiyo hali ambayo imetufamia, naikataa hiyo hali ambayo imenishambulia, hiyo hali naikataa. Na kusanya hiyo maroho ya ukoo, kusanya, kusanya hiyo maroho kwa jina la Yesu. Hiyo maroho ambayo ilikuwa imetumwa kwa ajili ya maisha yako, kusanya, kusanya. Ukirushiwa mawe, hata ukirushiwa mawe wewe usiwarushie. Wakikurushia mawe wewe nyamaza kama mwembe, nyamaza kama mpera, nyamaza tu, nyamaza. Matunda ambayo yako hapo, wakipata hayo matunda wakikula, wanasema kai ni matamu. Hatuwezi kuhubiri udako hapa, hatuhubiri, tushinde tukihubiri udako. Mtu hawezi nichezea mimi, mtu atanichezea. Kuna time ya kuchezewa, lakini matunda ambayo itaanguka chini, wakikula hiyo matunda watajua hiyo mti ni ya maana. Naomba hii mwezi hiyo mti ikuwe ya maana, uwe mtu wa maana, uwe mtu wa maana. Hey, somebody sema yes. Sema yes. Bwana asifiwe sana. Upendo ambaye Mungu amenipatia kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili ya kanisa, ya kwamba hautafail, ya kwamba hautakufa na hiyo magonjwa, ya kwamba hutakaa kwa umaskini, ya kwamba huyo mume hatakuacha, ya kwamba utaishi maisha ya baraka in the name of Jesus Christ, O Lord. Watoto wako watasoma wafike mbali, hata kama uko Kenya na watoto wako Uganda, uko Kenya na watoto wako Tanzania, uko Kenya na wazazi wako Burundi, hiyo neema ifike mpaka kule kwenu, ya kwamba something good ikafanyike kwa jina la Yesu. Kwa maskini watu wamebarikiwa, watu wanabarikiwa kila siku. Ile pesa ambayo mtu ungekuwa hauwezi ukaishika, unahesabia tunashika, unasema haleluya. Naweka hiyo neema kwa jina la Yesu kwa maisha yako, ya kwamba Mungu afungue milango Ambayo hakuna mwenye takata, hakuna mwenye takata, hata waganga watakata, wachawi hawatakuwezesha. In the name of Jesus. Amen. Haleluya. Tunafanya bidii tukimwamini Bwana. Na hii bidii nimesema ya kwamba itakuwa the end. End ya nini? Ya umaskini. Ya talaka. Amen. Ya talaka. Yaani wewe uko peke yako hivyo. The end. Na mimi leo ndio nakutangaza the end. Ili inakuja hapo mbele ifanyike vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Amen. The end. Kusumbuliwa na mwili. The end kwa jina la Yesu, the end. Kusumbuliwa na mawazo mabaya, ndoto za usiku, spiritual husbands and wives. The end in the name of Jesus leo katika jina la Yesu. Hautaota ndoto za vyakula kwa jina la Yesu. Hey, hey. Hautaota hizo ndoto ukiwa mahali unakula chakula, mko kwa bashi mnakula. Leo natangaza kwa jina la Yesu, wale watu wanaotishwa ndoto mbaya, ndoto ya chakula, ndoto ya kula nyama, ndoto ya kula vyakula, leo kwa jina la Yesu,